Siku ya Sunday tulikuwa tunaongea juu ya nini? Kwa nini huwa ninauliza hivyo? Ili nijue ya kwamba kama kuna mtu ambao alikuwa kanisani. Unajua sasa unaweza kuwa uko kanisani kumbe ni mwili. Yaani ninaona ndongo hapa. Kumbe anaongelea Mombasa. Lakini wakati ambao ninakuuliza inamaanisha kwamba ulikuwa kanisa? Halo? Okay. Kuna mtu ambaye anaweza kuniambia kwamba tulikuwa tunaongea juu ya nini Sunday? Hey, wote wanaelewa uchungu. Na wakati ambao niliingia hata usiku wa Monday, usiku huo huo wakati ambao Mungu, nasikia Mungu akiniambia kwamba unajua huwa anaweka muhuri lile neno wakati ambao umeisikia. Sasa Mungu aliniambia kwamba hata kuutia muhuri, nikaambia kwamba ujumbe bado haujamalizika, lakini ninataka kuweka kwa njia nyingine, na kwa kama hiyo ni hiyo, lakini unakuta kwamba ninaiweka kwa njia nyingine, lakini unakuta kwamba itakufikia tu na itakuwa ya kwamba inakuongelesha kuja. Ukiangalia unakuta kwamba ni hiyo message inaendelea. Kwa hivyo wakati mwingine tunakosa nguvu. Watu wengi wamekosa nguvu, kanisa imekosa nguvu, na mtu mmoja hawezi kujua nguvu zake zimepotelea wapi. Hello? Okay. Kwa hiyo ni kichwa ya ujumbe wa leo ni siri ya nguvu za mtu. Siri ambao maji ambayo inatoka ndio wewe ukuwe na nguvu. Kwa hiyo kanisa inaweza kosa nguvu. Ninasikia kama ninanyongwa. Okay. Wacha kwanza. Aha. Ninasema kwamba kanisa inaweza kosa nguvu, ama madhabahu inaweza kosa nguvu, lakini unakuta kwamba pasipo kuwa kujua ni wapi ambao nguvu zinatoka. Lakini ukijua mahali ambao nguvu zako zinatoka, inakuwa rahisi sana. Unachochea kufuata ile nguvu ili kuweza kuipata. Na unakuta kwamba kuna watu wengi wamekuwa ya kwamba hawana nguvu. Okay, na ndio unakuta kwamba kuna wimbo ambao Babaloni ameimba akasema kwamba inaonyesha yani ni Kikuyu inaeleza vile shetani hako. Shetani hako. Lakini hivyo kweli wanaongea ndivyo hiko. Nikuulize, ndivyo hiko? Si anasema kwamba ati miguu iko ni kakonde. Ni kweli? Ni kweli, kweli, kweli. Ati kichwa niko kweli. Yaani unakuta kwamba ni kukosa kuelewa. Maana unakuta kwamba shetani ni nini? Ni roho. Na ana umbo, hana umbo. Kwa hiyo unakuta kwamba ana umbo ambao unasema kwamba una ako, lakini ni roho ambao itakutatiza. Hata unakuta kwamba umwambia kwamba ashindwe. Unamwambia kwamba ashindwe, kweli umetekeleza nini ndio ashindwe?
Kwa hiyo ukisimama pema ndio unamwambia kwamba hata si wewe utamwambia, yeye mwenyewe anastahili kuinamia. Hebu angalia wakati ambao Yesu Kristo anatoka kwa mlima, aongei na pepo, aongee na nini? Akakutana na yule ambao alikuwa ametoka makaburini, wakakuja wakamshuhudia, wakasema nini? Usituangamize kabla ya wakati. Kwa hiyo unakuta kwamba wanajua wakati wao. Kwa hiyo ni sisi ninapekosa kujua wakati. Kwa hivyo si ya kwamba anakemea, hapana. Wanakuja wanashuhudia, wanapika, wanasema kwamba usituangamize kabla. Kwa hiyo wakati ambao wewe umesimama, basi si wewe hukemee pepo. Si wewe unakemea pepo. Na unakuta ni wewe unasimama bila ambao ustahili, basi pepo yenyewe inaelewa inastahili kwa wapi. Kwa hiyo ikikuangalia inaona kwamba Yesu ndani yako, itamshuhudia. Lakini unakuta watu wengi tunatembea bila Yesu. Tutatembea kwa maana Yesu ni neno. Kwa hiyo niyo neno ikiwa ndani yako, nakwambia kwamba pepo itakushuhudia. Inasema kwamba usituangamize kabla ya wakati, maana inajua wakati. Wacha kusema kwamba ati ako na umbo iko hivi. Hiyo ni vile ambao wimbo unasema, lakini sivyo. Inatuchanganya. Okay. Ndio hapo ndio nasema kwamba tuelewe neno. Tukielewa neno, nakwambia kwamba Biblia inasema kwamba mwana simba atatembea kama simba. Yaani mwenye haki atatembea kama simba. Okay, tunaingia katika neno. Nimesema kwamba siri za nguvu za mtu. Yaani unakuta wewe ukitaka nguvu zako imefichwa wapi? Kwa hiyo kuna mahali ambayo imefichwa. Nguvu kuna mahali ambayo imefichwa. Lakini unakuta kwamba Mungu, na ndio hapo ndio Yesu Kristo anasema nini? Waambie yule ambao asione ataona. Vipofu wasisikie. Kwa hiyo kwa nini anaona, anasema anaambiwa kwamba kwa nini wewe unaongea kwa nini? Kwa methali. Anasema nini? Ili wasijue. Lakini wale ni wana wataelewa. Kwa hivyo wewe ni mwana unastahili kuelewa. Wewe ni mwana unastahili kufunuliwa. Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kuongea kwa watu wengi, lakini unakuta kwamba hakuna kitu ambao wale ambao ni wana ndio watasikia, wataelewa. Okay. Na ndio hapo ninasema kwamba nguvu zimefichwa mahali. Zimefichwa. Hebu soma Matthew, nikuonyeshe Matthew 5:8. Patie Kalo atusomee. Ameenda mbali sana. Kwa nini umeenda mbali? Si ukae mahali unaganga. Okay, soma.
Mathayo 5:8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Okay. Kwa hivyo wakati ambao Kuna moyo safi, basi unakuta kwamba utakuwa na nguvu za kunavutavuta Mungu ukiwa na moyo safi. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamenyima kuwa na moyo safi. Unakuta kwamba kuna mtu ambao mwaka unaenda kuisha, anaona watu wakicheka, lakini anatafuta kila ambao kina au watu wanachekanga na ajui watu wanachekanga nini. Maana moyo wake inakuwa ya kwamba hakuna, yani imenyimwa furaha. Yaani unakuta watu wakicheka, unaona kwamba kama wanakucheka, unaondoka, maana tayari hakuna kitu ambao inafurahisha wewe. Yaani hiyo moyo imekuwa imekuchamana. Hebu ni moja ni nani? Ni Kaini. Hebu angalia Mwanzo 4 mstari wa 5. Hebu angalia. Na leo mumenyamaza aje? Kwani mmeguswa?
Mwanzo 4 mstari wa 5. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Hapo ndio nilikuwa nataka. Ati uso wake. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu ni mtu ambao hakuna siku ambao uso na unakuta uso inasema moyo vile huko. Kwa hiyo John, wakati ambao nikuuliza kwa nini unakaa hivi? Nimeona nini? Nimeoza uso. Kwa hiyo wakati ambao moyo uko sawa, uso wako unang'ara. Halo? Sasa unaona sasa hii ya uso wa Babiloni, unaona una shine, una shine. Una shine. Kwa nini? Maana unakuta sahihi inamaanisha kwamba moyo wako na iko sawa. Lakini ukitoka kujua moyo wa mtu vile huko, inamaanisha kwamba basi utaangalia uso. Na ndio hapo Biblia inasema kwamba huyo Musa, Biblia inasema kwamba Musa maana ametoka kuongea na Mungu, kwa hivyo moyo wake unakuwa sawa. Kwa hiyo akienda kutoka, anatoka kuongea na Mungu, Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wote walikuwa na inama, au wangeweza kumwangalia uso, maana uso ilikuwa na wasoma. Mumesoma hiyo maandiko? Halo? Mko mna wasomi wa maandiko. Kwa hiyo unakuta kwamba, kwa hiyo kila ambayo ninataka kusema nini? Ninasema kwamba moyo wa mtu itaonekana kwa nini? Kwa uso. Moyo inaonekana kwa uso, vile ambao huyo mtu hako. Kwa hiyo wakati ambao unakuta kwamba umekadhalika kama Kaini, inamaanisha kwamba mwaka mzima, miaka miaka, unakuta kwamba Kaini ajui kucheka ni nini. Halo? Kuna watu ambao hawajui kucheka ni nini, wanaonanga watu wakicheka, yaani unakuta kwamba sura yao inakuwa ya kasi. Kwa hivyo unakuta kwamba naye unakuta kwamba mtu kama huyo unakuta kwamba naye mifupa yake inakauka. Kwa hiyo unasikia ya kwamba mtu akisema kwamba ninaumwa miguu huko joint. Kwa nini? Maana mifupa imenyimwa mafuta yake. Kwa hiyo unakuta kwamba Watu wengi ambao wako hospitali, watu wengi ambao wako hospitali ni wale ambao mioyo yao imekuwa ya kwamba unakuta kwamba umepelekwa hospitali kwa sababu ya mifupa. Maana unakuta kwamba wewe haujui furahia ni nini. Ukiona Mungu akisema katika Wafilipi 4. Ukiona Paulo anaongea na Wafilipi anasema nini?
Wafilipi 4 mstari wa kwanza. Basi
4 mstari wa 4.
Wafilipi 4 mstari wa 4. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Kwa hiyo unakuta kwamba okay, ukiangalia katika Matthew anasema kwamba kuwa na moyo safi utamuona Mungu. Sawa? Okay, naye Paulo anaambia Wafilipi, anawaambia kwamba basi, anawaambia kwamba furahini katika Bwana, na ninasema tena mfurahini. Kwa hiyo unakuta kwamba ufurahi katika Bwana. Kwa hiyo wakati ambao unafurahia, kuna kitu ambao unafungua. Kuna vitu ambao unafungua. Moyo wako unafunguka, maisha yako inafunguka. Basi unakuta kwamba akili yako, hata mambo yako. Kwa hiyo unakuta kwamba hata kanisa lako, hata nyumba yako unapungua. Lakini unakuta kwamba anasema kwamba utamuona Mungu. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajawahi kuona Mungu hata kama wako kanisani. Hapo nimesema nini? Nimesema nini? Kuna watu ambao wanasikia watu wakisema kwamba nimeona Mungu. Na mtu kama huyo anakwasika. Anakwasika, anakasirika. Maana unasema kwamba umemwona Mungu, umemwona Mungu aje? Kwa nini? Maana wewe uko na moyo safi, kwa hiyo lazima utamuona Mungu. Hivyo nimeandikwa. Na ndio unakuta kwamba anasema kwamba furahini. Kwa hiyo wakati ambao unafurahi, basi unakuta kwamba kuna vitu ambao unafungua, unakuta kwamba unakwamuka mahali ambao ulikuwa. Kuna vitu ambao unafungua wakati ambao unafurahi. Unakuta kwamba kuna watu ambao kwa kazini mwao unakuta kwa watu wanajua kwamba ukitaka kitu, yani kuna mtu ambao anajua kwamba nikitaka kufurahi niende kwa fulani. Yani hata kuambia neno ufurahi. Unakuta kwa hiyo unakuta basi hiyo ndio Mungu anakuweka, na ndio hapo anasema kwamba basi mji ambao uko juu ya mlima au sitiliki. Kwa hiyo unakuta ukiwa wewe ni mtu ambaye kila mmoja anajua kwamba okay. Kuna mada ambao nilikuwa nimeandikwa jana. Ilikuwa mwalimu analitaya na kuambia kwamba okay, watoto kule kuta ambao alisomesha kila wengine alitolewa shule, wazazi wote wakalia, akapelekwa ingine. Okay. Kwa hiyo unakuta kwa kila ambao kiko, ninataka kusema kwamba huyu mtu anatolewa ushuhuda akiwa hai. Wewe unajua sasa tunapenda sana kwenda kutolea watu ushuhuda akiwa amekufa. Unasema kwamba huyu na unakuta huyu mtu unajua kwamba alikuwa mwizi, lakini unasema alikuwa mzuri.
Ni kweli ama si kweli? Na itabadilisha huyu mtu akiwa amekufa. Hata badali kusema kwamba huyu vile ambao wako akiwa hai anabadilika mapema. Kwa hivyo wakati ambao alikuwa hai, wewe haukuchukulika juu yake. Hata ungemwambia neno moja ambadilike, mwambia kwamba unaweza kuigeuza hiyo moyo wako. Moyo wako unakuanga umekutamana sana. Kwa hiyo wacha nikutane na Kaini, nitamwambia tuone kama atabadilika. Maana Kaini hako tu. Unaona aje? Kwa hiyo unakuta kwamba kuna watu ambao wamekaa, yani unakuta sura ya Kaini iko na uweze kumbadilisha yeye kama si neno. Uweze kumwambia, kupatia hiyo neno ili aweze kuona kwamba akigeuka, na unakuta kwamba aanze kufurahi. Kwa hiyo kuna watu ambao wako hospitali, wewe ulio nyumbani, wewe ulio hospitali, inamaanisha kwamba unaweza kuwa kwamba uko katika, yani unakuta kwamba hata wewe uko moshari. Ninasema kwamba unaweza kuamka wakati ambao unaondoa hasira ndani yako. Yani unakuta kwamba uko ICU na unakuta kwamba unasema kwamba yani unakumbuka vile ambao ulitendewa, moyo wako umechabuka mpaka wa leo. Ninasema kwamba kuwa na moyo safi, uone Mungu na furahi wakati wote. Biblia inasema kwamba furahia siku zote. Yani inasema kwamba furahi siku zote. Umeona? Hebu soma, rudia hiyo maandiko.
Wafilipi 4 mstari wa 4. Furahini katika Bwana siku zote.
Siku zote. Yaani unakuta kwamba si ya kwamba kuna siku ambayo imetajwa ingine. Yaani unakuta kuna wakati ambao unasikia kwamba mambo imekuwa machungu. Yaani unakuta kwamba umepitishwa mambo ambao yani ya kutatanisha, lakini unaambiwa kwamba furahia siku zote. Yaani unakuta kwamba saa zingine nasomaka Biblia ninaona kwamba kama inatubinyilia. Wewe unaonaje? La siku zote, hata siku ile ambayo umekwazwa, umewekwa ngumi, unaambiwa kwamba furahia hiyo. Yaani siku ile ambayo umewekwa kwa hiyo shimo, ndio unaambiwa kwamba furahia siku zote. Hiyo hiyo siku furahia. Hapo chini nasema nini? Yaani ninaangalia hiyo maandiko ninaona kwamba kama inazubinyilia sana. Lakini inakuta kwamba lazima kama unataka kukwamuka, nakwambia kwamba kama hautafurahia utakaa hivyo. Na kuna wengi ambao wamekaa hivyo. Hey. Okay, hebu soma hapo chini.
Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yuko karibu.
Wewe wakati ambao siku zote ni ukali ama ni upole? Swali ni hiyo. Swali ni hiyo. Wakati ambao unafurahia, inasema kwamba saa zote ukufurahia. Aha. Na upole wenu julikane. Inamaanisha kwamba na upole. Sasa nataka kuuliza hata wewe uli nyumbani, yaani ni upole ama ni ukali unakuanga naye? Wacha tuongee. Yaani wewe ni upole unakuanga naye ama ni ukali? Na unasema kwamba hata Yesu aligonga watu na nini? Na kiboko kanisani. Unageuza maandiko unaenda ili ujitetee. Wacha kutetea, wacha kujitetea ndugu yangu.
Wacha kujitetea dada yangu. Biblia inasema kwamba furahia siku zote, hata siku ile ambao mambo imekuwa makali. Inasema kwamba na wewe ukuwe mpole. Hapo inasema kwamba hayo sio siku hiyo ambayo unakuta kwamba mambo imekuwa mazito, inakwambia ukuwe mpole. Dada yangu kuwa mpole, ndugu yangu kuwa mpole. Na baada ya kuwa mpole basi ijulikane. Kwanza vile ambayo inasema kwamba ijulikane na watu ambao wako karibu na wewe. Wale ambao wako karibu na wewe wanajua ukali wako ama unajua upole wako? Hebu wacha tuongee, turekebishe hapo. Unaona aje? Yaani unakuta kwamba umekasirika mpaka kijiji mzima amejua ya kwamba wakati ambao unasimama kwa mlango unasema hey! Baada ya kuongea na yule ambao unaongea naye kwa upole, na unakuta wewe ni halo, unashika ile kikombe ya kikombe, halo, lakini unasema kwamba maandiko inatubenyelia, inakwambia hiyo, inakubenyelia, inakwambia kwamba na upole, kuwe na upole najulikane. Kwa hivyo wale ambao wako within you, wale ambao wako, unakuta kwamba unaona aje? Wacha tuone bwana. Kuna watu wengine wananyamasia, hiyo sio upole. Unanyamasia uchungu na unakuta kwamba inakubeba miaka hiyo kwa uchungu, na unasema kwamba okay, wacha tuache. Hii kuacha si kumaanisha kwamba umeleta solution. Okay, hebu wacha tuongee. Baba Mike, kuacha nikulete solution. Wacha tuongee. Ongea. Kuacha kusema kwamba wacha tuache, lakini kauchungu kiko ndani yako. Kwa hiyo umekabeba miaka, kamefanya wewe usiendelee na kazi ya Mungu. Anasema kwamba iendelee, na ndio Mungu anauliza ni nani ambao nitakayetuma? Kwa sababu wote wamejawa na uchungu. Halo? Yaani unakuta kwa wote wamejawa na uchungu, lakini wako kanisani, wanaenda mbinguni. Wanaenda mbinguni. Wanasema kwamba hatutaanza kwenda, tuko safarini, lakini shetani anajua kwamba hakuna mahali ambao unaenda. Unaona aje? Kwa sababu ya kukosa kuwa na moyo safi. Si ukuwa na moyo safi uone ya kwamba ukikuamuka. John, unaona aje? Basi moyo safi tunastahili kuwa na, hata wacha tubinyiliwe na hiyo neno. Hapo chini inasema nini?
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zenu, wacha kuambia watu. Yaani unakuta kwamba kuna mtu ambao halali kabla hajaenda kusema mwingine. Unajua fulani alilifanya. Umekosewa na huyo. Lakini unakuta kwa unataka kwenda kuharibu jina lake kwa yule mwingine. Na, hey, unasema kwamba ameokoka, ameokoka aje? Hey, hapana. Lakini wewe ni sawa. Ni kweli?
Hiyo hii si hapo, si hapa. Kwa sababu hii si hapa kwa sababu lakini hebu rudia hiyo maandiko. Haja zenu zijulikane na nani? Lakini kweli inajulikana na Mungu ambaye tunaenda kuwaambia wengine. Hebu rudia hapo.
Wafilipi 4 verse 6.
Usijisumbue.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Kwa hivyo ngoja. Kwa hivyo ni kweli tunasumbuka hadi hatusumbuki. Okay. Kwa hiyo unakuta na Mungu anasema kwamba tusisumbuke, lakini unakuta kwamba tunaendelea na kusumbuka. Okay, hapo mbele inasema nini?
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zetu ijulikane na Mungu, si mwanadamu. Maana mwanadamu hatakuletea suluhisho. Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kuenda kwa daktari, unadhani ya kwamba huyo daktari, okay, for example, kuna mtu ambao nilikuwa nafanya kazi hapa, akakuwa mgonjwa na mimi sikujua, akaenda Kijambe. Akiwa Kijambe, akiwa kwa laini ya Kijambe, Mungu ananiongelesha, ananiambia kwamba niombee fulani. Ninaingia, ninamwombea. Baada ya kumwombea, ninampigia simu, namuuliza, ananiambia niko kwa line, tutaongea baadaye. Ninamuuliza, kwani wewe ni mgonjwa? Niko Kijambe. Akamrudisha, sijajua. Okay. Akaenda kapatiwa dawa ingine. Kupatiwa dawa ingine, basi akakuja akakunywa hii dawa na akakuwa mgonjwa kuliko vile ambao sasa alikuwa. Ikakuwa ya kwamba aamuke mahali ambao aliko. Mzee wake anambeba sasa, anamweka kwa ngazi. Okay, kesho yake ni siku ya tatu, akiwa anapelekwa kabla wajaingia pale juu, akiwa pale juu akakumbuka, wakiwa anateremka, wakiwa kabla hawajateremka akakumbuka nilikuwa mpigia simu. Akaambia mzee, simama. Akaweka ngali kando, akamwambia kwamba hebu turudi. Akamwambia mzee, akakasirika. Akamwambia, kwanza unataka kujua? Hapana, nimekumbuka pastor alikuwa amenipigia simu, kwa nini ananiongelesha nikiwa kwa line? Wacha turudi. Mzee akakasirika, lakini akarudi. Nikiwa hapa nikaona amekuja. Mama anaenda hivi akiwa ameshika hapo. Okay, akakuja, nikamwambia kwamba aingia nimalize kazi ile ambayo nilikuwa nayo. Kumaliza hivi, kumaliza kazi, nikakuja nikaa. Nikamwambia kwamba wewe si mgonjwa. Akaniambia, nikamwambia wewe si mgonjwa, ni Mungu anaongea na wewe. Ati wewe si mgonjwa. Nikamwambia kwamba iko hivi na hivi na hivi na hivi. Kumaliza nikamwambia kwamba si Mungu anasema hivi. Okay. Nikamwambia kwamba hivi ndivyo iko. Nikamwambia kwamba hata sikumwombea. Nikamwambia kwamba amka. Akaamuka, akainama, akaamuka. Akaenda, akaniambia aja, nimepona. Nikamwambia kwamba wewe si mgonjwa. Kwa hiyo unakuta kwamba Kuna watu ambao wamekuwa wagonjwa, Mungu akiwa anaongelesha, lakini unakuta kwamba wamefanya mioyo yao kuwa mgumu. Na ndio Mungu anauliza, nitatuma nani? Wewe ulio nyumbani, wewe ulio hospitali, inaweza kwa kwamba Bwana anaongea na wewe, lakini moyo wako umekuwa mgumu, imekuwa jiwe kiasi kwamba hawezi pata nafasi kwako. Maana Mungu basi anasema kwamba usijisumbue. Kwa hiyo anasema kwamba usijisumbue kwa neno lolote. Kwa hiyo unakuta kwa tumesumbuka kwa maneno mingi sana. Umeenda kutafuta watu, umeenda kutafuta usaidizi kwa wengine, lakini unakuta kwamba haipatikani usaidizi. Kwa nini? Maana umemwacha Mungu. Ninasema kwamba umrudie Mungu. Mrudie Mungu na moyo wako utakuwa sawa. Na baada kuwa sawa, nasema kwamba basi Mungu atakutumia. Maana atatafuta mara ambao anaweza kukanyanga ndani ya moyo wako. Biblia inasema kwamba mbingu ni kiti cha enzi. Dunia ni mahali pake pa kulaza miguu yake. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao Mungu anatafuta mahali ambao anaweza kukanyanga, na ndio hapo anaambia wana wa Israeli, wakati ambao mnatembea yani unakuta kwa katika hii safari, sikia hii neno inasema kwamba wakati ambao mnatembea mkipatwa na haja ndogo ama kubwa, Biblia inasema kwamba basi msiache ikiwa hadharani. Inasema nini? Chukua nini? Jembe, ushimbe na ubunike, ili Mungu wakati ambao anakuja asidanganyange. Na ndio hapo inaitwa kutubu makosa yako. Hiyo ni kusema kutubu makosa yako. Maana Mungu hataki kuona uchafu, hataki kukanyanga uchafu. Kwa hiyo wakati ambao anahitajika akanyange wewe, atembee na wewe. Kwa hiyo wakati ambao akitembea na wewe, inamaanisha kwamba basi atafanya mwili wako mahali ambao anaweza kukanyanga. Kwa hiyo usemi hili ambao utasema, basi itakuwa ya kwamba ni yeye anasema, si wewe. Halo? Kwa hiyo moyo ukiwa mchafu, bali unakuta kwamba uso inakukosamana. Kwa hiyo ninaondoa kukuchomana kwako. Ninaiputa. Na wewe uanze nini? Kupolea. Uanze kupolea. Yaani unakuta kwamba wacha kukaa na uso wa nini? Kukuchamana. Uso wa Kaini. Tunaondoa uso wa Kaini. Tunafuta uso wa Kaini. Moyo wa kushangilia ndani yako na kushukuru. Hauwezi kushukuru kama unalalamika. Unashukuru nini? Unaanza kuona makosa. Hey, huyu amenifanya, huyu amenifanya. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna kitu ambao unaweza kuona kitu kizuri. Na Mungu ukiona kwamba akifanyia mtu mmoja, ujue kwamba ni wewe next. Hamwezi kuwa laini moja nyinyi nyote. Kwa hiyo ujue kwamba kuna yule ambao anaitwa wa kwanza utangulia. Kuna unakuta na ndio huyu ambao anaitwa nani? Anaitwa Paulo anasema kwamba si ya kwamba nimeshafika. Yaani unaona hii maandiko anaambia Wafilipi ya kwamba si ya kwamba nimeshafika, lakini napiga mbio ili niweze kung'ang'ana niweze kutimiza ile ahadi niweze kuwekwa kwayo na Kristo. Kwa hiyo anasema kwamba si ya kwamba nimeshafika na si ya kwamba nimeshakuwa mkamilifu. Ukiangalia mstari hiyo ingine inasema kwamba si ya kwamba nimeshashika, sijashika kila ambao nilikuwa nataka, hapana. Lakini ninang'ang'ana nione ya kwamba kama ninaweza kutimiza kila ambao Mungu, kila Yesu Kristo ali. Halo? Si ya kwamba tumeshafika, hapana. Unaona aje? Kwa hiyo unakuta kwamba tunaweza kudanganyika. Unajua kwamba unasema kwamba wakati ambao unasema kwamba wacha nikaa hivyo. Yaani unakuta kwamba mtu anakaa kama kastasu. Kwa sababu kumbe ni kukasirika iko ndani yake. Yaani inamaanisha kwamba huyo mtu ambao hakuna kitu kizuri anaona. Kwa hiyo kama hawezi kuona kitu kizuri, hawezi kushukuru Mungu kwa kila ambao una. Na ndio Biblia inasema kwamba shukuru ama yani furahia siku zote. Unaona wewe unaona kama hata kama saa zile unakuta kwamba nyumba imewekwa kivuli, unaambia kwamba furahia. Yaani ukuta kwamba imewekwa kivuli mbili na kuna wengine wanaongeza ya tatu. Inasema kwamba furahia. Yaani hapo ndio ninaona kwamba kama tunafinyiliwa. Lakini wakati ambao tunaona kwamba tunafinyiliwa, basi wacha tufanye hivyo tuone kama Mungu atafanya. Lakini unakuta tumependa sana kulalamika, na kulalamika si ya kwamba kuna mada ambao hakuna mada imeandikwa ati kulalamika itakuokoa. Unaendelea kuzama. Kwa hivyo tufanye hivyo nimesema. Yaani ninasema kwamba tufanye hivyo ambao inasema kwamba furahia siku zote. Kwa hiyo wacha tufurahi tuone kama Mungu hatakuja kukutoboa. Naonaje? Inasema hivyo. Kwa hivyo hiyo maandiko hatuwezi kusema kwamba tuondoe, hapana. Hiyo hiyo bado unakuta tufurahia siku zote, si ya kwamba ukasirike. Maana unakuta kwamba tumekaa na hiyo uchungu na hakuna mahali ambayo imetupeleka. Hebu niambie, wewe umesema kwamba amenifanya. Mwaka na baada mwaka imekufanya nini? Wacha ni imekufanya nini? Yaani unakuta kwamba hautaki kuongeleza huyo mwingine. Si ni wewe uko nyumbani, hutaki kuongeleza juu ya neighbor. Unasema kwamba alikufanya. Unasema kwamba ng'ombe yako iliruka kwangu ikakula mahindi na muongelezani. Unaona aje? Mwaka baada mwaka muongelezani. Okay, baada kuweka hiyo moyoni mwako imekusaidia na nini? Si ufurahie. Biblia inasema kwamba furahia siku zote. Hata siku ile ambao ng'ombe imevunjika. Unasema kwamba kwani kwanza ni hiyo ng'ombe ulikuwa unatumia ya kulima ndio imevunjika. Na Mungu anasema kwamba furahia. Unaona kwamba kama Unaonewa sana. Lakini neno inasema kwamba furahia. Uone kwamba furahia, uone kwamba kama Mungu atatenda kitu. Na ushukuru kwanza hapo ndio inatuweza. Inasema kwamba na ushukuru. Baada ya kushukuru tuongoje. Kwa hiyo kuna nini? Kuna kitu ambayo imefichwa kwa kushukuru na nini? Wakati ambao uko kwa hiyo shida. Wakati ambao uko kwa hiyo shida ambao unakuta kwamba inamaanisha kwamba furahia siku hiyo. Okay, baada ya kufurahia ninakwambia kwamba mambo yako itakuwa mazuri. Kuna siku niliona kama nimeachwa. Kuna siku ambao nilikuwa nafanya harusi na kanisa tulikuwa wengi. Kanisa hii tulikuwa wengi. Na wakati ambao tulikuwa wengi nikatangaza harusi, nikasema kwamba siku ya pre-wedding, kama vile ambao tutasema ya mbosi. Okay. Siku hiyo niliona kama shetani amekuja akiwa huru, akiwa mzima mzima. Maana hakuna mshirika wala pastor aliingia kwa hiyo pre-wedding, na tulikuwa wengi. We ungesema nini? Usema ni wewe, ungeona aje? Ungeona kama ni shetani tu. Lakini Mungu aliniweka mmoja wa kushukuru. Nakwambia hivyo. Hakuna ushirika wala pastor kuingia kwa kanisa. Tukafanya na ikaisha. Mungu naye alituma marafiki. Sasa ndio wanajishikilia. Kwa hiyo na mimi sikukwazika. Wewe umekwasa na kitu kadogo tu. Jana unakuta kwamba umekwazwa na Mungu alikuwa ananiweka hivyo kwa sababu ya wakati. Si ya kwamba kumekuwa na makosa, hapana. Mungu anakamata anitengeneze. Anakamata hao wote anitengeneze. Na Mungu, na harusi ilifanyika, harusi takatifu. Wacha unikwambie, harusi takatifu. Kwa hiyo si ya kwamba wakati unakuta sikuona wao, lakini unakuta wa Mungu aliingilia. Halo? Kwa hiyo si ya kwamba unakuta kwamba nikakuwa nataka kusikia Mungu sana. Mungu, nikasikia Mungu akisema kwamba yani usione kama ni wao. Okay? Na mimi nika okay, pande ile ambao msichana alikuwa nao ukakuwa ya kwamba wako na harusi kama sita, ukakuwa ya kwamba na wao hawezi kunishikilia, lakini Mungu alionekana. Mungu alionekana. Na ninajua kwamba Mungu hata wakati huu, na hakuna siku Mungu aliniacha, hata kama waliniacha, lakini Mungu mwenyewe alikuwa pamoja nami. Na unakuta kwamba Nikaenda nikafanya nyumbani, mada ambao sasa sikuwa najulikana. Ni nyumbani lakini sikuwa najulikana. Lakini sasa Mungu akalipa pande ile ingine. Na harusi ikafanyika. Na harusi ambao ilikuwa na utukufu wa Mungu. Watu walitoka hapo wakiwa nalia. Wanasema kwamba wengine wanasema kwamba tumelaaniwa. Wao wenyewe wanasema kwamba kweli hiki kimetendeka hapa, sisi tumelaaniwa. Maana vile ambao walikuwa nachukua sivyo. Yaani unakuta unaweza kuhukumu, unaweza, maana tumejawa na kuhukumu. Na hukumu kitu ambao haiwajui. Tunahukumu. Na ninasema hivi, ninaona machozi. Kuna mtu ambao atalia kwa sababu ya kushuku. Yaani unakuta anauliza, kwani Mungu ulikuwa unaningojea nifanye, yani hii ikatendeke? Yaani unakuta kwamba kwa sababu ya furaha, si ya kwamba utalia kwa sababu ya uchungu, utalia kwa sababu ya nini? Furaha, kusema kwamba kumbe Mungu ulikuwa unaningojea nifanye hivi na wewe ufanye hivi. Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao wamezuia Mungu afanye kazi wakati ambao unakuwa na uchungu. Mungu yani unakuta kwamba mkono wa Mungu hauwezi kuja kwako, maana unakuta kwamba uchungu, kulalamika, na Mungu anatafuta mahali ambao kuna moyo safi, naye fanya kazi yake. Tutafute kuwa moyo safi. Halo, huyo moyo safi tu. Mungu anatafuta mahali ambao anaweza kuingilia, lakini unakuta na huwezi kutenganisha. Wacha nikwambie sasa, wacha nikimalizia, hauwezi kutenganisha Mungu na furaha. Mungu ameshakuwa wazee, si hata hiyo kitendawili ndio ninashindwa bila ambao Mungu aliweka. Ati anasema kwamba wazee 24 wanakaa kwa kiti cha enzi usiku na mchana, wanasema kwamba mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Then unakuta hakuna kitu ingine. Wana unakuta kwamba Mungu amechagua wazee, wale ambao wako na mumbi, wale ambao tayari unakuta kwamba basi wameshatembea na Mungu, wameshatembea na Mungu, baada kumtembea na Mungu. Maana unakuta kwamba ameona ya kwamba vijana inafika mahali ambao wanaona kwamba kama wameachwa, lakini unakuta kwamba ameshakuwa wazee. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna mtu ambao ametembea na Mungu kutoka mjanani mpaka uzeeni, bali unakuta kwamba ameona uaminifu wa Mungu, akawachagua, wakaweka hapo, wakamwambia kwamba bali unakuta kwamba mbinguni unakuta kwamba hakuna nini, hakuna biashara ingine, na biashara ile ambao sasa biashara ile ambao ya mbinguni ni hiyo ya kufurahia. Kwa hiyo hapo ndio unatoa nguvu, unatoa nguvu katika wakati ambao mbingu inafurahia, bali unakuta na wewe unafurahia. Ni nguvu za Mungu zinakuja kwako. Kwa hiyo unakuta kwamba hauwezi kutenganisha Mungu na furaha, maana ameweka wazee na viumbe vinne viko na macho kila upande, wakisema kwamba mtakatifu, mtakatifu ni wewe mchana na usiku. Yaani unakuta wanashangilia wakisema kwamba mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Yaani unakuta kwamba usiku na mchana. Yaani unakuta kwamba na hapo ndio tunatoa nguvu. Na wewe unakuta kwamba wewe unakaa ukiwa na nini? Ukiwa na roho ya kukadhabika, uso wako unakuta kwamba unakaa hali moja. Leo upate nguvu, kazi yako inaendelea, kile chochote chako iendelee. Wakati ambao basi unakuta kwamba utatambua furaha ya Mungu ikawa ikikuwa ndani yako. Hawezi kutenganisha. Na Biblia inasema kwamba pia yani unakuta na biashara hiyo inasababishwa tu wakati ambao mtu mmoja, Mungu anasikia sauti ya mtu mmoja akiokoka duniani. Yaani amekubali kutubu. Hiyo ndio sauti Mungu anasikia. Anasikia kilio. Na ndio unakuta kwamba basi anatumana chenezo kuchukua nini? Sadaka ya hao watu. Na ndio Biblia inasema kwamba ati ukiangalia ile ombi ambayo Yesu Kristo anafunza watume yake, anawaambia nini pale? Inamaanisha kwa kuna mada ambayo inasema kwamba utukufu, yani hebu omba hiyo ombi. Okay. Kuna mada ambayo inasema kwamba wacha utukufu ukuje duniani. Kila vile ambao iko mbinguni ikuwe duniani. Kwa hiyo unakuta kwamba basi kama kila ambao kiko mbinguni ni nini? Ni kusifu ama ni kuabudu Mungu. Kwa hiyo unakuta hapo ndio tunapata. Kwa hiyo unakuta unafuta hiyo utukufu hapa duniani, unapata nguvu. Umeona hapo? Ni 6 ama ni 5 Mathayo. Okay. Kwa hiyo unakuta kwamba na ndio hapo ndio nasema kwamba lazima ushushe, unashusha wakati ambao unafurahia. Ukienda kuomba kwanza uangalie uko moyo wako ukoaje. Hapo ndio utafuta nguvu za Mungu ikuja kwako. Madhabahu ya mbingu ifanye vile ambao ya duniani iko. Umeona hapo?
Mathayo 6 mstari wa 9. Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Hapo upande wako huche.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Basi hapo wacha kusiendelee. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio hiyo, wacha tusifanye mambo ingine. Na unakuta kwamba unafanya unaweza kuomba, lakini unakuta kwamba ombi haijibiwi. Kwamba si kuomba tu, unaweza kuomba kuwa kwamba ni kilele tu. Kwa hiyo unakuta kwamba unaomba ukiwa unajua kila ambao unaomba, na ndio hapo unakuta kwamba basi mapenzi yako itimizwe huko mbinguni kama hapa, huko mbinguni itimizwe hapa duniani hapo. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima uelewe kila ambao unafanya. Kwa hivyo pasipo kuwa kuelewa, ndio hapo ninasema kwamba rudisha kanisa kwa msingi. Usifanye mambo ukiwa na uchungu.
Kwa hivyo maana hautamuona Mungu, utamuona Mungu wakati ambao utakuwa na moyo safi. Si nimemaanisha? Si Bwana abariki. Nimesema kwamba hauwezi tenganisha Mungu na furaha. Maana hiyo ndio anasema masikio yake inasikia sala ya wokovu, sala ya kutenda mema. Basi hapo ndio anasikia. Lakini kitu kibaya inasikika kwa pande nyingine. Kwa hiyo tufanye mambo ambayo inaweza kulete utukufu wakati ambao tunatenda mema. Unaanza kuinua Mungu, basi unakuta kwamba hapo sadaka kuna malaika ambao anakuja kuchukua ibada. Na mara mingi ninamwona akichukua sadaka. Kwa hiyo unakuta kwamba ni sadaka gani ambao usitoe sadaka ukiwa na nini? Maana hata kuona. Maana malaika atachukua sadaka ya mtu ambao ile ambao inasikika mbingu, na malaika aoni ile ambao uko na uchungu, aoni, atakupita tu. Kwa hivyo lazima urekebishe moyo, ndio sadaka yako ipokelewe. Wacha nikwambie tu, wakati ambao unatubu ndio Mungu anakusikia, ndio biashara yake inasimama. Unasema kwamba haja wamenirudia, na kunakuwa na furaha kubwa sana hospitali. Wewe ambao unaumwa na mifupa, maana Biblia inasema kwamba uchungu ukaa kwa kifua. Kwa hiyo kuna watu ambao wako na ugonjwa wa kifua, na wengine wanasema kwamba ni baridi. Si baridi, ni kukuwa na moyo ambao si safi, moyo wa uchungu. Ondoa moyo wa uchungu ndani yako. Mifupa yako unakuta kwamba imekuwa ya kwamba inakuuma wakati wote, unasema kwamba ni arthritis, lakini anasema kwamba ninakuondolea ugonjwa huu wakati ambao unaenda kupokea Yesu Kristo, na unakuta kwamba na wewe uondoe uchungu ndani yako, kuwa na moyo safi. Si Bwana kubariki. Ukienda kuondoa uchungu ndani yako ukuwa moyo safi. Si Bwana kubariki. Si uko mbali, nikuombee siku ya leo na wewe Mungu akuponye. Hata kama uko ICU, ninasema kwamba Bwana hakaweza kukutoa ICU, uende nyumbani katika jina la Yesu. Na kuanzia siku ya leo ninasema kwamba, sema Bwana Yesu, nakuja kwako, ninajua kwamba nimelemewa na uchungu, nimekosa kuwa na moyo safi, na kumbe kuwa na moyo safi ndio kuendelea kwangu. Nimekosa kuwa na nguvu, maana mimi sina moyo safi. Kuanzia siku ya leo ni ombi langu ukaweza kuniokoa. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, maana mimi sitakuwa na uchungu. Na kuanzia siku ya leo nitakuwa na moyo safi, na nitakuona ukinitibu, ukiniponya kwa familia yangu na kula kwingine, kwa biashara yangu, na mimi nitaendelea, maana nitakuwa na moyo safi. Na kuanzia siku ya leo nitakushukuru. Ninasema kwamba Bwana akubariki. Kuanzia siku ya leo uondoke kwa hiyo matatizo uko kwayo Katika jina la Kristo ninaachilia mkono wa Mungu juu yako, nikitangaza kwamba akakuokoe, akakudeliver katika jambo hili ambao uko kwayo, katika jina la Kristo ukafanikiwe. Ninaachilia neema hii ya kufanikiwa kwako katika jina la Kristo na ukabili.